Kila kitu lazima ujitume na usikuwe mtu wa kulia. Kuwa mwanaume wa kupigana na unapigana vita yako mwenyewe. Hii Tanzania hapa hivi leo hii, tuseme ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana kafanya kazi, Diamond amefanya kazi. Sijai kuwa rafiki ya Diamond na simjui na simtambui, lakini tuseme kulingana na ukweli, kazi ambayo amefanya ni kubwa. Willy Paul, ingia studio, fanya kazi, wacha kutembea na wakina Tumbili.
Cassypool.
Fanya kazi, wacha kupiga gym. Fanya kazi, wacha kupita Biashara Street usiku.
Cassypool, swali.
Fanya kazi, wacha kusa.
Tumbili.
Ni tofauti kwa sababu ama inajitokeza kivipi kulingana na wewe, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakisema kwamba wasanii wa nje wakija wao ndo wanafunga show. So wasanii wa Kenya wamekuwa wakililia sana kufunga show.
Hiyo yote tunarudia kwa kusema kwamba mmepewa nafasi ya kufunga show, mnalalamika, muache kulia. Wacha nikwambie kitu moja Shiku. Mwanaume yote ambaye anajituma kwenye tasnia yoyote, iwe ya mchezo, iwe ya kila kitu, lazima ujitume na usikuwe mtu wa kulia. Kuwa mwanaume wa kupigana na unapigana vita yako mwenyewe. Hii Tanzania hapa hivi leo hii, tuseme ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kijana kafanya kazi, Diamond amefanya kazi. Sijai kuwa rafiki ya Diamond na simjui na simtambui, lakini tuseme kulingana na ukweli, kazi ambayo amefanya ni kubwa. Willy Paul, ingia studio, fanya kazi, wacha kutembea na wakina Tumbili.
Cassypool.
Fanya kazi, wacha kupiga gym. Fanya kazi, wacha kupita Biashara Street usiku.
Cassypool, swali. Tumbili.
Fanya kazi, wacha kusalimiana.
Tumbili.
Don, uliza.
Cassypool.
Ah.
Nina maswali mawili. Ya kwanza, najua umfuatilie Willy Paul, manake mwaka huu amekuwa nje mara mbili. Na naomba uanze kumfuatilia ndio ujue ni msanii mkubwa. Ya pili, wakati wasanii hata wa Tanzania walikuwa wana perform pale kwenye event, management ya Diamond iliwasumbua sana, akiwemo Rayvanny mwenyewe. Aliperform less than 25 minutes kwa sababu alikuwa anasumbuliwa kutoka stage ndio Diamond aingie kwenye stage. Mafans hawakuridhika vile Zuchu alitolewa kwa stage na Sallam, maneja wa Diamond. Na kuna vitu mingi ambazo zilifanyika kwa hiyo event ambazo zilikuwa ni eye opener kwa sisi kama Wakenya. Lakini cha muhimu ni nataka utuambie kama umefuatilia, unajua ni nini haswa inastahili kufanywa. Manake tusipige kelele sana, tujue ni nini ambayo inastahili kufanywa kama Wakenya, ndio pia sisi tujiweke kwa hiyo ligi ya kufanya vitu kubwa. Lakini pia ukumbuke wasanii wetu wanatoka nje wanaenda kupiga show huko, akiwemo Willy Paul ametoka mara mbili huu mwaka.
Aya, Don, labda wewe ndio unafaa kujipea hiyo advice ya kusema sifuatilii Willy Paul. Willy Paul ni msera sana, tunakaanga naye 24/7. Tumeongea kuhusu industry for the past one year. Kama unataka kujua tumeongea nini, wewe umekuwa ukinichukua interviews. Tumeongelea hii swala for the past one year. Tafuta interviews zangu yenye nimeongea nini inafaa kufanywa ndio tasnia ya muziki ya Kenya ibadilike. Siwezi kuwa naongelea mwaka nenda kalenda mwaka rudi. Wasanii ambao tunawapigania wamenyamaza kwa manyumba zao, kazi yao ni kufanya content ni sisi tunafaa kufanya na mabibi zao, kupiga picha. We are not going to talk about that again. Hauwezi kukua sanya watu wanarekodi muziki, wewe uko kwa gym unafanya gym, unainua chuma. Hauwezi kuwa sanya watu wanarekodi muziki, wewe kazi yako unataka kupiga na bibi yako picha mnatutumia. Hauwezi kuwa sanya watu wanafanya kazi, you are very busy doing your stupid things. Unapatiwa point alafu mkinyanyasa, nimepigwa, nimepigwa. Pigana wewe mtoto wa kiume, uma mapua ya mtu mwanangu. Hawa aje vipi mwanangu?
Ehe.
Tunauma mapua ya mtu hao.
Unauma. Unauma. An eye for an eye.
Unalia kwa nini babu?
Hmm?
Sasa kuna mambo mabaya ndugu yangu. Unalialia kama huyu mtu mwenye akapo pembeni kwangu hapa.
Nani mimi?
Utapigwa oili mwanangu. Yote tano tisa ni ya kwamba na kurudilia, tasnia ya muziki ya Kenya imeisha. Na imeisha kwa sababu gani? Ni kwa sababu nyinyi mafans mulikataa kusupport your own. Mapromota walikataa kupea priority their own. Ni wakati inaitwa wake up call, lakini yote tano tisa muhakikishe ya kwamba hamwezi kuwa international bila mandugu zenu kuwa support. Hiyo mnajidanganya, mzidi kukaa mkijidanganya. Na yote tano tisa ni ya kwamba baada ya hii kiki ikiisha, kila mtu anaenda njia yake, maneno yameisha after one week. Mtafanya nini? Mtatoa ngoma ama mtafanya kiki kingine? Oh, Diamond akakuja na mafuta kwa nyumba.
But ulisema ngoma za Kenya haziwezi hata hazifiki na manga.
Utaongea hivyo watu wakusikie tena? Sijai kusema ngoma za Kenya haziwezi.
Sasa oh, ulisema juzi.
Huyu anajaribu kudanganya na kuongea upumbavu zake, nyamezoea kuongea upumbavu. Nikwambie mimi sio mtoto mwenzako. Sikiliza na nakwambia kwa makini. Na nakurudilia, nilisema kuna wasanii majina zao zipite Salga. Unapatia pointi? Kuna wasanii majina zao zipite Salga.
Kama nani?
Uliza swali lingine nani?
Nina swali.
We Cassypool,
Tumenotice hii hata si swali tunakwambia. Lately we have noticed you are trying to fight Kenyans, even the ones who are doing very well, kwa sababu kuna mfuko yako unaitiwa pale Tanzania kila wiki. Nyamaza kwanza, tunakwambia ukweli.
Sawa. Yes.
Umekuwa ukipiga safari mingi Tanzania na unataka sisi, wewe ni Mkenya, it will never change. Money cannot change your citizenship. You are Kenyan, you are Kenyan, you are Kenyan. Unaona, hapa ndio nyumbani, hapa ndio utawekwa bro, unaelewa?
Sawa. Sawa.
Mfuko fulani unaitiwa itiwa huko Tanzania, you can't defend Kenyans.
Sawa. Haya, sasa sikiliza.
Every week.
Sikiza, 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 unaelewa?
Every week ama
Hata uliacha ulijiita chawa rais kwa sababu ya Ruto. You no longer talk about Ruto, unaongelea Samia ambaye hakuelewi, unaelewa? So we are telling you point blank. Willy Paul anaweza kuwa alikosea ama hajakosea, but wewe tumia akili yako bro, stand with Kenyans. Na tunakuambia ukweli.
Haya. Haya.
Diamond doesn't know you. Unaelewa? Unaelewa? Hakujui, stand with Kenyans bro. You'll get more attention.
Haya.
Sasa mtu yote anataka kupata attention anapiga Willy Paul. Tumeona Kibe na mna reason the same. Unaelewa? Amekuwa Andrew Kiba. Unaelewa? Kwa sababu ati anajifeel Tanzania bro. We'll give you attention bro. Tulia, cheza chini.
Haya, sasa sikiliza na mseme.
Willy Paul ako na concert inakuja.
Haya, sawa. Unajua nakurudia kwa kusema haya, wacha nikwambie kitu moja.
Na after hii tunakupiga.
Nilikwambia hawa ndio wanadanganya Willy Paul na wanadanganya wasanii. I don't look for attention. I'm a household name in this country and outside this country. Siko kwa mchezo ya utoto na kipumbavu ya kijinga ya kukuja kusimama kutafuta kiki kama wasanii wengine wanatafuta kiki. Iko kwenye rekodi ya hii nchi. Mimi ndo nimekuwa nikipigana sana kupigania tasnia ya muziki ya Kenya mpaka nimechukiwa na mapresenta na kila mtu. Tumekuwa na conversation na Willy Paul kuhusu vile tutafufua tasnia ya muziki ya Kenya. Na leo hii tunamkumbusha kwa sababu tunataka aende juu. Ukweli ni chungu, inauma. Mdogo wangu, watu wasikudanganye. Mdogo wangu, usidanganywe na hao watu wa online medias. Mdogo wangu, usidanganywe na wale watu ambao wanaenda kuandika pale comments wakikwambia go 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 sijui nini nini. Usidanganywe mdogo wangu, fanya kazi, ingia studio, fanya kazi mdogo wangu. Wachana kudanganywa na hawa watu wanapiga mbwembwe. Wachana kudanganywa kwamba kwa kupigana na Diamond utapanda juu. Ni wiki mbili tu. Diamond amefanya kazi, imeonekana. Zuchu amefanya kazi, imeonekana. Na mimi hakuna siku nye nimewahi kupigana na wasanii wa Kenya. Badala yake mimi nawaambianga ukweli vile ilivyo. Miaka yenye nimefika na dini ambayo mimi niko hainiruhusu kuongea uongo, hainiruhusu kwenda kupaka mafuta pale ambapo hakufanyiki. Mimi namwambia Willy Paul, you are the king. But king wanatengenezwa kwa kuwa humble. King wanatengenezwa kwa kulook up to mwenye amekutangulia na kumpa heshima. King wanatengenezwa kwa kutokuwa na scandal ya kurusha ngumi. King wanatengenezwa kwa kukuwa na humility. Tafuta BN akufundishe vile watu wanakaa. BN leo hii anafanya show Tanzania na anasepa na kijiji kwa sababu BN ako na kitu inaitwa humility na ana kitu ambacho anajua ako na talent na anajua ako na discipline. Hii upuzi yote mnamwambia oh sijui nini nini nini, hamumsaidii. Leo kwenye mitandao mtasema vile mnasema Cassypool apendi wa Kenya, Cassypool wa Tanzania ni watusi mara ngapi? Watanzania ni watusi kama mwaka, na wakasema kwamba tumejua hapa tumekosea, lakini wakarudi vizuri. Ndo Willy Paul akuwa international artist. Msimdanganye. Msimdanganye, ako bora sana. Msimdanganye.
Kaspa,
Tafuta Diamond, mwambie Diamond, you are my brother.
Piga exclusive time.
You are my brother. Diamond, you are my brother. Mafans wanaweza kuingilia, lakini you are my brother, let's work together. Rayvanny, let's work together. Zuchu, let's work together. Hii yote msimdanganye bana. Msimdanganye. Anahitajika East Africa bro. So Willy Paul, wewe ni king. Lakini number 1, wacha kuimba kama Diamond. Number 2, wacha kudance na madansa kama Diamond. Number 3, wacha kujiita Willy Paul msafi. Number 4, look up to Diamond na umrespect na umpe ile nyana deserve kupewa. Kuna kitu kingine?
kuna swali. Number one, Willy Paul amedance na watu na madansa miaka 10 tangu aingie kufanya entertainment.
Hey, turudisha nyuma.
Number two, chawa mwenzako ambaye unapenda kushinda naye amesema Willy Paul hatafika 2025, hataiona 2025.
shika simu official.
Ina maana gani hilo swala?
Hizi vitu zote nye unaona kwa mitandao ni kiki. Nyinyi mnachukulia personal au wanachukulia kiki. Watanzania hawana time ya kubeba hizi vitu. Sisi ndo tunachukulia personal au wanachukulia kiki. Tusichukulie vitu za industry personal, tuchukulie vitu za industry kama kiki na tujenge industry ya Kenya. Hii maneno ya kuchukulia ati fulani ametusi fulani fulani, hizi ni kiki.
Hakuna kitu personal, ndo watu waongee.